Mimi nataka niwaombe nyinyi watu wa Ukambani, mtukubalie na muombe Kalonzo tufanye kazi na yeye. Uongozi sio lazima ukalie kiti. Uongozi mnakaa chini, unasema mimi kama Stephen Kalonzo Musyoka nimekubali tufanye kazi na hii serikali ama nimekubali kuona na William Ruto. Mimi katika Ukambani shida yetu ni maji, shida yetu ni barabara, shida yetu ni mashule, itatuliwe. Kwa sababu sasa mimi niwaulize, hata nyinyi mkikaa tu mzuri hivi, mkikaa tu na mtu pime pime hivi nyinyi watu wa Ukambani. Kalonzo alikuwepo na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, serikali yote na ile watu wengine wote. Lakini Mungu alitujalia tukapata serikali. Sasa mimi nikuulize, huyu Wamunyoro tumefukuza yeye kutoka kwa kiti, ashikane na Kalonzo. Hata sisi tukifunga macho wanaweza kutushinda. Hata ukifunga tu macho hivi, yani ukae tu hivi, watatushinda wakipitia wapi? Ni vizuri tuambiane ukweli. Mimi nataka niwaombe nyinyi watu wa Ukambani, mtukubalie na muombe Kalonzo tufanye kazi na yeye. Uongozi sio lazima ukalie kiti. Uongozi mnakaa chini, unasema mimi kama Stephen Kalonzo Musyoka nimekubali tufanye kazi na hii serikali ama nimekubali kuona na William Ruto. Mimi katika Ukambani shida yetu ni maji, shida yetu ni barabara, shida yetu ni mashule, itatuliwe. Kwa sababu sasa mimi niwaulize, hata nyinyi mkikaa tu mzuri hivi, mkikaa tu na mtu pime pime hivi nyinyi watu wa Ukambani. Kalonzo alikuwepo na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, serikali yote na ile watu wengine wote. Lakini Mungu alitujalia tukapata serikali. Sasa mimi nikuulize, huyu Wamunyoro tumefukuza yeye kutoka kwa kiti, ashikane na Kalonzo. Hata sisi tukifunga macho wanaweza kutushinda. Hata ukifunga tu macho hivi, yani ukae tu hivi, watatushinda wakipitia wapi? Ni vizuri tuambiane ukweli. Mimi nataka niwaombe nyinyi watu wa Ukambani, mtukubalie na muombe Kalonzo tufanye kazi na yeye. Uongozi sio lazima ukalie kiti. Uongozi mnakaa chini, unasema mimi kama Stephen Kalonzo Musyoka nimekubali tufanye kazi na hii serikali ama nimekubali kuona na William Ruto. Mimi katika Ukambani shida yetu ni maji, shida yetu ni barabara, shida yetu ni mashule, itatuliwe. Kwa sababu sasa mimi niwaulize, hata nyinyi mkikaa tu mzuri hivi, mkikaa tu na mtu pime pime hivi nyinyi watu wa Ukambani. Kalonzo alikuwepo na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, serikali yote na ile watu wengine wote. Lakini Mungu alitujalia tukapata serikali. Sasa mimi nikuulize, huyu Wamunyoro tumefukuza yeye kutoka kwa kiti, ashikane na Kalonzo. Hata sisi tukifunga macho wanaweza kutushinda. Hata ukifunga tu macho hivi, yani ukae tu hivi, watatushinda wakipitia wapi? Ni vizuri tuambiane ukweli. Mimi nataka niwaombe nyinyi watu wa Ukambani, mtukubalie na muombe Kalonzo tufanye kazi na yeye. Uongozi sio lazima ukalie kiti. Uongozi mnakaa chini, unasema mimi kama Stephen Kalonzo Musyoka nimekubali tufanye kazi na hii serikali ama nimekubali kuona na William Ruto. Mimi katika Ukambani shida yetu ni maji, shida yetu ni barabara, shida yetu ni mashule, itatuliwe. Kwa sababu sasa mimi niwaulize, hata nyinyi mkikaa tu mzuri hivi, mkikaa tu na mtu pime pime hivi nyinyi watu wa Ukambani. Kalonzo alikuwepo na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, serikali yote na ile watu wengine wote. Lakini Mungu alitujalia tukapata serikali. Sasa mimi nikuulize, huyu Wamunyoro tumefukuza yeye kutoka kwa kiti, ashikane na Kalonzo. Hata sisi tukifunga macho wanaweza kutushinda. Hata ukifunga tu macho hivi, yani ukae tu hivi, watatushinda wakipitia wapi? Ni vizuri tuambiane ukweli. Mimi nataka niwaombe nyinyi watu wa Ukambani, mtukubalie na muombe Kalonzo tufanye kazi na yeye. Uongozi sio lazima ukalie kiti. Uongozi mnakaa chini, unasema mimi kama Stephen Kalonzo Musyoka nimekubali tufanye kazi na hii serikali ama nimekubali kuona na William Ruto. Mimi katika Ukambani shida yetu ni maji, shida yetu ni barabara, shida yetu ni mashule, itatuliwe. Kwa sababu sasa mimi niwaulize, hata nyinyi mkikaa tu mzuri hivi, mkikaa tu na mtu pime pime hivi nyinyi watu wa Ukambani. Kalonzo alikuwepo na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, serikali yote na ile watu wengine wote. Lakini Mungu alitujalia tukapata serikali. Sasa mimi nikuulize, huyu Wamunyoro tumefukuza yeye kutoka kwa kiti, ashikane na Kalonzo. Hata sisi tukifunga macho wanaweza kutushinda. Hata ukifunga tu macho hivi, yani ukae tu hivi, watatushinda wakipitia wapi? Ni vizuri tuambiane ukweli. Mimi nataka niwaombe nyinyi watu wa Ukambani, mtukubalie na muombe Kalonzo tufanye kazi na yeye. Uongozi sio lazima ukalie kiti. Uongozi mnakaa chini, unasema mimi Kama Stephen Kalonzo Musyoka nimekubali tufanye kazi na hii serikali ama nimekubali kuona na William Ruto? Mimi katika Ukambani shida yetu ni maji, shida yetu ni barabara, shida yetu ni mashule, itatuliwe. Kwa sababu sasa mimi niwaulize hapa, nyinyi mkikaa tu mzuri hivi, mkikaa tu na mtu pime pime hivi, nyinyi watu wa Ukambani. Kalonzo alikuweko na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, serikali yote na ile watu wengine wote, lakini Mungu alitujalia tukapata serikali. Sasa mimi nikuulize, huyu Wamunyoro tumefukuza yeye kutoka kwa kiti, ashikane na Kalonzo. Hata sisi tukifunga macho wanaweza kutushinda. Hata ukifunga tu macho hivi, yani ukae tu hivi, watatushinda wakipitia wapi? Ni vizuri tuambiane ukweli. Mimi nataka niwaombe nyinyi watu wa Ukambani, mtukubalie na muombe Kalonzo tufanye kazi na yeye. Uongozi sio lazima ukalie kiti. Uongozi mnakaa chini, unasema mimi kama Stephen Kalonzo Musyoka nimekubali tufanye kazi na hii serikali ama nimekubali kuona na William Ruto. Mimi katika Ukambani shida yetu ni maji, shida yetu ni barabara, shida yetu ni mashule, itatuliwe. Kwa sababu sasa mimi niwaulize hapa, nyinyi mkikaa tu mzuri hivi, mkikaa tu na mtu pime pime hivi, nyinyi watu wa Ukambani. Kalonzo alikuweko na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, serikali yote na ile watu wengine wote, lakini Mungu alitujalia tukapata serikali. Sasa mimi nikuulize, huyu Wamunyoro tumefukuza yeye kutoka kwa kiti, ashikane na Kalonzo. Hata sisi tukifunga macho wanaweza kutushinda. Hata ukifunga tu macho hivi, yani ukae tu hivi, watatushinda wakipitia wapi?